Lori zetu kuleta takataka hapa dump site.
Chama cha ODM kimeanza zoezi la uhamasishaji kwa wanachama wake wapya mashinani, huku naibu kiongozi wa chama hicho ambaye ni Gavana Simba Arati akiongoza shughuli hiyo mjini Nakuru wakati wa kulifungua tawi la chama hicho kabla ya kufanya misururu ya mikutano ya hadhara. Akizungumza mjini humo, Gavana Arati ameeleza msimamo wa ODM kwenye serikali pana na kusisitiza kwamba mapatano hayo yataendelea kutekelezwa ikiwa tu utawala wa UDA na Kenya Kwanza utazingatia ajenda 10 zilizokubaliwa wakati huo wa kubuni kwa mpango huo wa mpana. Arati alitaja ufisadi, utekaji nyara, mauaji nje ya mahakama kuwa baadhi ya masuala ambayo chama hicho hakitavumilia.
Cha ODM tuko kwa hii serikali ya broad based, na tukiwa katika broad based tunasema tuko broad based mpaka 2027. Mambo mengine tutajipanga kutoka hapa. Ile hatutakubali hata kama tuko broad based, ni unyanyasaji wa haki za kibinadamu. Hata tukiwa katika broad based, ila hatutakubali ni wizi wa mali ya umma, hata sisi magavana. Ile hatuwezi kubali hata kama tuko broad based. Wacha niwaambie, ni wizi wa mali ya umma. Ninyi vijana, ninyi kina mama na wazee, tusimame tulinde nchi yetu. Tafadhali msikubali turudi nyuma. Wacha tuilinde nchi yetu. Sisi kabila ni moja, kando na nyumba ziko nyingi, kabila ni moja, kabila la Kenya. Hiyo ndio maombi yangu.